Hii inaweza ikawa ni huzuni kwa msanii huyu wa Bongo Flava Rayvanny. Tunafahamu mafanikio ya wimbo wake Tetema ni makubwa sana, yaani kuondolewa wimbo au video hiyo kwenye YouTube channel yake ni tatizo, na inavyoonekana na mtu ambaye ameitoa video hiyo ni producer S2Kizzy. Tunafahamu ukaribu wa S2Kizzy pamoja na Rayvanny au na Diamond Platnumz ni mkubwa sana. Hawa ni kama familia, wamekuwa wakifanya kazi pamoja, kazi nyingi sana. Sasa hatujajua sababu haswa ni nini imepelekea mpaka huyu wa kuitwa S2Kizzy kuamua kuifuta video hiyo kwenye upande wa YouTube. Na ikionekana kabisa basi kuna madai au kuna chochote ambacho kinaendelea ambacho msanii wa Bongo Flava Rayvanny akukikamilisha kwa S2Kizzy mpaka kaamua kuitoa video hiyo kwenye ukurasa wake wa YouTube. Lakini pia mpaka hivi sasa ninavyokupa story hii bado haijafahamika sababu haswa ni kitu gani ambacho kimetokea kati ya Rayvanny pamoja na S2Kizzy hadi kupelekea kufuta video hiyo kwenye YouTube channel ya msanii huyu Rayvanny. Lakini tunafahamu kabisa pia huyu S2Kizzy amekuwa akisifia sana au akifurahishwa na mafanikio ya kazi hiyo Tetema, ambayo pia remix yake alifanya Rayvanny pamoja na Maruma. Kwa inaonekana kabisa mafanikio ya kazi hiyo ni makubwa sana. Sasa ni kipi kinapelekea mpaka S2Kizzy kuamua kuifuta video hiyo? Bado hatujajua, na tunajaribu kufanya jitihada tumpate Rayvanny au tupate upande wa pili tufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, na pale tutakapojua basi tutakujuza tena. Cha muhimu hakikisha tumekaa karibu na mitandao yetu kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ili pale tutakapoweka habari nyingine uwe wa kwanza kuipata. Lakini mpaka hivi sasa ninavyokupa story, ukiingia YouTube video hiyo hautoipata kabisa. Bwana, hii ni Msasa Media, hakikisha basi umetufollow kama nilivyokuambia hapo kwenye Facebook pamoja na Instagram na Twitter, lakini pia hapa basi subscribe ili usipitwe na habari zetu nyingine masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki. Na ulikuwa na mimi Kevohard, tunaendelea tena wakati mwingine Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.